Bora ukaonje shubiri, utaweza kusukumia kwa chengine, lakini kuonja kwa mauti, ndugu yangu we. Na inabidi lazima tuonje tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika vifo vyetu. Hii ni ahadi baina sisi na Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutaonja mauti. Kaa utakavyokaa, mauti utayaonja. Na ukiyaonja humhadithi mtu. Hadithi utakuwa nazo mwenyewe, historia utakuwa nazo mwenyewe. Ukishayaonja mauti, ujumbe utakuwa nao mwenyewe, na utajua habari gani ndani ya mauti mna nini. Yamezungumzwa nikikata ladha. Mauti nikikata ladha. Mtu anakuwa yumo kwenye ladha. Ladha ipi ya matamanio? Ladha ipi anapenda uhai? Ladha ipi anataka wakati uwepo ili aendelee na mambo yake? Ndio akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwema atajuta na mbaya atajuta. Masahaba akashangaa, mbaya atajuta vipi na mwema atajuta kinamna gani? Sema mwema atajuta, kwa nini amefanya kidogo? Kwa nini kafanya kidogo wakati kule anakuta malipo yako katika hali nyingi? Anaambiwa ungezidisha ingelikuwa hivi, hapa pengelikuwa hivi. Da. Na mbaya kwa nini atajuta? Atajuta kwa nini aliyafanya? Hakuwahi kutubia. Mauti yakamfikia. Kwa nini? Na wakati alikuwa nao kaumalizia kwenye hilo disco hilo. Basi anasema kule likagongwa hilo disco. Si vibaya kusema hicho kibeti cha nyimbo ambayo anaita ni kasida, ili kujulisha kwamba ilikuwa hatari, hali ya kuwa wao yanazungumzwa maneno ya hatari, wao hawana habari, watu waishalewa, watu hawapo, na wanajua kwamba hizi sasa hivi si kasida, ni viburudisho. Mtu leo inasoma kasida kuhusu habari ya mauti, anaweza kuwa na mwanamke wake ndani, na mwanamke ndo akahimiza, hebu fungua hiyo kasida ya mauti. Yaani yuko kwa mwanamume wake, na mwanamume akaitia tepu ta mauti popote ulipo ti ti ti. Ha? Pana mauti tena hapa? Alobakia kuua yeye, mtu anaua yeye, anamaliza, anaua wakati na anaua matendo yake yanamalizika, na anamdhulumu mwenziwe. Matendo haya ni dhulma kumfanyia mtu. Basi likapigwa pale, kupigwa pale dundo, wa vijana mo, watu wa peponi, kutwa wanakesha kutafuta pepo. Yani humo wamo kwenye disco watu wanafanya mchezo, watu wanafurahi bo, watu wa peponi, kutwa wanakesha kutafuta pepo. Tukamkamatia mwanamke wake. Haya, wana habari na watu wa peponi hawa? Hiyo pepo wana habari nayo hawa? Kwa sababu si pahala pake, na yale mambo yamefanywa si kwa wakati wake, na hiyo kasida haikuimbwa kwa wakati wake kwa sababu imetiwa vinanda. Kwa hivyo watu wakajua huu ni mdundo. Kwani kama ingelikuwa ina maneno matupu ile kasida isingekushtua wewe? Chezo ni ingekushtua. Lakini leo vinanda vimeshamiri. Ikaja beti ya pili, ndio wanazungumzwa wao, hawana habari. Watu wa motoni, wao hawana habari. Ndo mmoja kakamata bia, mwingine kakamata konyagi, mwingine kakamata sound down, mwingine ndo kwanza anafungua kete yake, na vijana wakacheza, na wengine waliomba mo, lakini likawa ndo mwisho la kufungia hilo. Leo tuko hapa. Kwa hiyo kijana, mzee, jua wasi Wakati uliopita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyakati zimegawika mafungu matatu. Matatu hayo, wakati uliopita huo ni wakati wa kwako kijana, uangalie vizuri. Wakati uliopita huo ni wakati wa kwako. Kama umefanya vibaya, matendo yalikuwa mabaya, tujirekebishe kwa wakati huo. Wama tuqaddimu la anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, lolote ulilolitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kama ya khairi, tajiduhu inda Allah, utayakuta hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa khairan wa a'dhama ajra, na itakuwa ni bora zaidi, yametengenezwa zaidi na yana malipo makubwa kabisa. Wakati wa kwanza ulioutanguliza, angalia umetanguliza nini wewe na mimi. Na ndio maana mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anasema wal tanzuru nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imetanguliza nini kesho. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni ule ambao umeutanguliza wewe na mimi. Kaa upige matathmini kama yalivyo maneno, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Umefanya nini? Umetanguliza nini wewe na mimi? Kama umetanguliza ubaya, haraka sana, fafiru ila Allah, fanya haraka kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, sio ukimbilia yale yale maovu. Fafiru ila Allah, na ukikimbilia mbio mbio kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndo unawahi wakati, unawahi wakati, sababu Mwenyezi Mungu ndo aloumba wakati. 8 ya usiku Mwenyezi Mungu anateremsha dhati yake. Nani mwenye shida? Watu wanakoroma kwa magodoro mazito mazito. Hakuna ano shida bwana wewe, ukitupa usitupe, wewe sio haja wako tu, na tunajua huna noma. Ndio godoro limeandikwa lina usingizi mnono. Usingizi kama hajakupa Allah wala vipi, pana usingizi mnono kwa wapi? Chezoni. Akulaze Allah, na katika kulala ujue kwamba annaumu akhul maut, kwamba usingizi ni ndugu yake mauti. Kumbuka pale unalala pale kwamba sasa hichi ni kifo kidogo, kwamba kufa kuko, mawaidha upate wakati ule uchukue. Unalala hapa, mimi nalala nitakufa, nikuonyesha kwamba utakufa. Ukiamka kwamba kufufuliwa kuko. Subhanallah, dalili hizo. Allahu akbar. Leo kijana unalala tu, ukiamka basi hujui chochote. Kulala unakumbushwa kufa, kuamka unakumbushwa kwamba utafufuliwa. Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafufua kila ambacho kilichokufa, hakuna yoyote atakayebakia. Tunasemaje kama watu wana vifaru, mizinga, sijui wataalamu, tunasema kufa kwanza wasife. Kama imetokezea kufa wabakie makaburini, tutafufuka sie, wao wabakie. Si wahuni wao wababe, na mtu abakie kaburini atizame. Panabakika, utabakia? Lazima Mwenyezi Mungu aseme nitafufua mpaka sisimizi. Hana ujanja, si hodari yule akupenya kwenye ardhi, akapenya hivi akapenya hivi. Basi siku wa kufufuliwa sisimizi unamwona mwenyewe anatoka. Subhanallah, sisimizi. Leo mwanadamu anajifanya mjanja, tutaenda kuonana huko kwa sagodi. Ah! Yaani wewe unamtambua nani Mungu wewe? Tutaenda kuonana kwa sagodi. Kwa hiyo lazima kufufuliwa, mtu atafufuliwa. Yauma yab'athuhum Allahu jamia fayunabbihum bima amilu, Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni habari juu ya yote mliokuwa mkiyafanya. Hakuna ambaye atakayesahaulishwa wakati wake ukapenya zisivuje habari zake. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, nitakupeni habari yote mliokuwa mkiyafanya. Wallahu bikulli shay'in alim, au wallahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni shahidi. Wakati ulivyoutumia unaonekana. Tumepewa wakati na tukapewa viumbe wa kutuchungia wakati wetu tunaotumia ndani ya maisha yetu. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kwa hakika nyinyi mna mahifadhi wawili kuchunga wakati wenu, mmefanya amali gani? Wa kulia na kushoto wanaandika matendo yenu.
Mtu asije akajiona hapa mimi niko peke yangu, au yuko na mwanamke tu akaona hapa bana tuzungumze yetu hapa, tupate kuzungumza yetu. Shetani anajua umuhimu wa wakati, anasema wakiweko mwanamme na mwanamke kuoana, wanaweza kuoana watu hao, wakakaa wawili yao pahala ambapo faragha, wa thalithuhuma shaitan. Shetani katajwa hapo, watatu wake atakuwa shetani, na wewe shetani mwenyewe anajua kwamba hapo watatu nitakuwa yupo yeye, atakuwa anajua. Leo mtu yuko na bosi wake tu ofisini wanachati. Wanachati. Tuko na yuko yeye na bosi wake tu, mtoto wa kike, wakati wake upo wa ujana, hajazeeka, yuko na bosi tu hivyo wanachati, basi ndio hivyo nani na nini, bosi anatangaza dao, mtoto umeumbika, huyo alomuumba kamuumba kwa wakati hivyo. Hata hii ulimwengu umeumbwa kwa wakati, siku sita, fi sitati ayami, kwa muda wa siku sita, ndani ya masiku mna masaa. Lakini tuko wapi? Tu hapo tuangalie sasa. Mwenyezi Mungu anateremsha dhati yake. Jamani, ano shida 8 ya usiku, wakati wa 8, 9 mpaka 10. Watu wema lazima ndo time zao za kuamka. Leo mtu anaamka saa 3 ndo anamkuta anaswaki. Eti Muislamu anaamka saa 3. Tena kaamka nje na taula yake nyeusi. Ndo anaamka saa 3. Life sina wasiwasi. Sijachelewa mimi sasa kazini. Hujachelewa? Wewe uko kazini tu. Najua mimi kazini bosi naingia saa 6 pale. Kazini bosi unaingia saa 6, kaburini utaingia saa ngapi? Jiulize. Kaburini utaingia saa ngapi? Motoni muda gani unapoteza utakapoingia motoni? Jamani, hatari. Kiyama kinatujia jamani. Tena ndo ikatajwa itakapofika zama fulani, zama zote zinazotajwa wakati. Wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume, zama za wakati wa kiyama kukaribia. Wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume, zama zimefika hizo. Wanawake watakimbilia masokoni. Katizame masokoni sasa hivi wanawake. Wanawake watakuwa hawaoni haya, wanaume ndo wanaona haya. Sasa hivi mwanamume akiitwa na mwanamke yeye ndo anainama. Anakuuliza mwanamke macho makavu utakuja? Naambie bwana wewe usijitie wazimu. Nafsi inakwambia sijui hana ukimwi huyo. Hapa hapa buba anakuuliza utakuja. Ile nafsi ambayo ilo nini? Ilorehemewa na Mwenyezi Mungu. Maana wakati mwingine unapata ile nafasi ya nafsi ilorehemewa. Hana ukimwi. Maana Mungu hataki kutisha kwa ukimwi pia afadhali. Pia umerehemewa. Uongo. Uongo mabwana. Hukushituka kwa aya, kwa hadithi, lakini ukishtuka kwa ukimwi tu. Ukaacha zina kwa sababu ya ukimwi tu. Basi peke yake nawe kidogo utapata nafuu katika angalau Mungu atakulipa. Tunawasikia vijana wanasema mie siogopi ukimwi, wewe mwanamke mwenye ukimwi ndio unamtaka mie wewe. Wapo vijana wanasema najua jinsi ya kupambana na mwanamke mwenye ukimwi. Hamjui eti. Anawafundisha na wenziwe. Ambia bwana, mwanamke mwenye ukimwi usirejee mara tatu. Piga mara yako moja alafu huyo unapotezea. Yaani vijana anaponda maisha hivi hivi. Waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utaji wetu tutampa maisha ya tabu. Kwa hiyo dalili zikaja chungu mzima, watu watapunguza vipimo. Na sasa hivi tunaona vipimo vinapopungua, dhulma itaenea. Na sasa hivi tunaiona sasa hivi, haitaki hata tochi. Maskini ya Mungu, unaweza ukadhulumiwa hivi hivi, haki yako hiyo hapo, na mtu anakudhulumu hivi, anakuambia nenda huko akhera leo.
Hivi mtu anakutolea mafikira akhera leo? Wewe hata ukisema habari ya akhera sisi tushatumia. Yaani mtu kwa thamani ndogo tu ya kidunia. Haya yote yanafikia katika. Kwa hiyo kwa kumalizia wakati, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati wa pili. Wakati wa pili huo umepewa ni wa kwako vile vile, nayo inakuwa kama hidaya. Wa kwanza umepewa wa kwako, ushavuruga kama umetengeza vizuri. Huu wa pili vile vile Mungu anakupa ni hidaya, zawadi. Hapa ulipo sasa hivi, wa kwanza uliotanguliza na hapa ulipo, hii ni zawadi. Zawadi, unafanya nini kwenye zawadi hii ili uweze kutengeneza? Kama ule wakati uliotumia umetumia vibaya, hapa ina maana ulete toba, kwa sababu kullu binadamu khata'u, kila mwanadamu ana tabia ya kukosea. Wa khair khataina atawabun,